Likae tung'ani otua tormushara. Kajo.
Ya kubadilisha till yako ikuwe na hiyo product hiyo.
Eh. Eh. Ah, eji ijo iyie kale.
Lakini kwa muda kidogo alikuwa ameacha kazi ya bodaboda, kakaanza kuendea hii kazi ya mijengo, lakini ni ile kukosa tu kazi, kukosa pikipiki pengine ya kuendesha, huwezi kaa hivyo, huwezi lala njaa. Akaanza kufanya kazi ya mijengo mijengo. Hata sisi tumestuka sana kusikia ni yeye hapa amekufa. Tena amekufa karibu na shule hapa. Sasa sijui kama ni picha ingine itaonyesha kuhusu insecurity ama itaonyesha nini, juu haijulikani ni nini. Na hapa tunaona kuna security ambao wanakaa hapa kwa gate, stima ziko hapa, alafu ni 50 meters, hata 50 meters kutoka kwa ya gate ya Maasai Mara hapa.
Raia wakakawa na taswishi kana kwamba ameuawa. Jambo la muhimu hapa, hajauawa. Ni mtu ambaye historia yake tumepata kwamba ni mtu alikuwa na kifafa, na yeye haikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa na hiyo shida. Kila mara alikuwa akianguka na akiamka, akianguka, akiamka, lakini leo vile alianguka, kwa bahati mbaya akawa ameguza maji na hakuna mtu aliweza kumsaidia. Kwa hivyo hata familia yake, mama yake mwenyewe ametuambia kwamba kijana alikuwa na historia ya hiyo ugonjwa wa epilepsy ambaye ni kifafa. Kwa hivyo mwili umechukuliwa, umepelekwa kwa hospitali na itathibitisha ni nini ilifanyika.
Inaonekana hapo. Ongea na huyu jamaa.